Karudi na mwalimu tukasikiza maelekezo yake, tukaweza kufanya kitu ambacho ametaka kufanya, na mimi endapo nimeingia aliniambia usitoke eneo la tukio na hakikisha unafanya sana movement, magoli yatakuja. Na kweli nimejitahidi, nimekimbia kadri ya uwezo wangu, nimefunga goli moja na lingine nilifunga la bahati mbaya imekuwa offside, lakini mchezo haukuwa mrahisi na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, wachezaji wenzangu, makocha na viongozi kwa ujumla.
Tumeona leo mara baada ya kufunga goli la kwanza ulikuwa kama unasema umejisafisha. Pengine ni furaha kiasi gani umejisikia mara baada ya kupata nafasi, lakini umekuwa na mchezo mzuri zaidi siku leo?
Hiyo ni naona kwa kila mchezaji ambaye mechi kadhaa hajafunga, mshambuliaji, kwa ni utamaduni wetu, ukifunga goli la kwanza lazima ujisafishe. Tunaamini hivyo, mengine yanakuja inshallah.
Pengine labda tutegemee mwendelezo sasa wa haya ambayo umeonyesha siku hii ya leo.
Kwa bahati mbaya imekuwa break ndefu kidogo, lakini inshallah tukirudi tutafanya kazi kujiandaa na kuanza tena, tutaanzia tulipoishia inshallah.
Chilunda, mmekuwa hamna rekodi nzuri kwenye michezo kama miwili hivi, mmekuwa mkipoteza, lakini kwenye mchezo wa leo tumeona spirit imekuwa kubwa sana kwenu. Kitu gani ambacho kimechangia pengine?
Hii ni hali ya mchezo tu, kwa sababu timu zote za ligi kuu zimejiandaa vizuri. Kwa hiyo yani unavyo timu yoyote, sababu watu wengi expectation ya leo ni walitegemea sisi tunafungwa au tuna draw, lakini umeona wenyewe timu kubwa imepoteza. Kwa hata sisi vile vile tunavyojipanga sisi, wenzetu wamejipanga zaidi, na ndio maana matokeo ya nyuma yakuwa mazuri kidogo. Tumeweza kukaa kwenye line na tumejirekebisha na tumepata pointi tatu kama mnavyoona.
Baada ya kutangazwa kuwa mchezaji bora, niliona uwanjani ukishangilia. Hii ina maana gani kwako?
Ni furaha kila mchezaji ambapo anapata man of the match, kwa unaamini kwamba kazi uliyofanya imefanikiwa.
Sawa.
Asanteni jamani.